Lakini pia katika kifungu cha paragrafu ya 98 ilizungumzia ilani hifadhi ya jamii, kuimarisha mfumo wa kuwapa wazee vipaumbele katika huduma za kijamii. Sisi wizara tumeshafanya vikao vya awali na sekta za mawasiliano katika kuweka misingi ya utoaji huduma kwa wazee. Sekta hiyo imeonyesha utayari wa kufanyia kazi pamoja na wizara yetu katika kuwawekea utaratibu wa kuwajali wazee katika vyombo vya usafiri, na hatua hizi bado zimeendelea vizuri, na soon wazee wetu watakuwa wanapanda vyombo vya usafiri kwa bei nusu. Hata pia kwenda kwenye viwanja vya kufurahishia, labda viwanja vya michezo vya mipira, watakuwa wanaingia pia kwa bei nusu. Nusu maana yake kama ilikuwa 2,000 basi wao watatoa shilingi 1,000. Kama daladala nini ni shilingi 500 basi mzee atatoa 250. Hilo lipo njiani kuweza kuanza, na hilo linaenda sambamba na utoaji wa vitambulisho vile vya wazee, vitambulisho ambavyo vitamjulisha, sio kitambulisho kile cha Mzanzibari. Kuna vitambulisho special vya wazee ambavyo tumeshavichapisha zaidi ya 30,000, wazee wameshaanza kupatiwa. Na tukizungumzia mzee tunazungumzia kuanzia miaka 70 kwenda juu, tumeshawapatia vitambulisho hivyo na tunaendelea kuvichapisha kila leo, kwa sababu wazee kila tukiamka mtu anaingia miaka 70. Kwa hiyo tunaendelea kuvichapisha hivyo vitambulisho ili kila mzee sasa aweze kupata huduma kiurahisi anapokwenda hospitali, anapokwenda kwenye maeneo ya benki, lakini anapokwenda kupanda vyombo hivyo, anapotaka kutumia vyombo vya usafiri, lakini anapotaka kwenda kuangalia labda mipira, mzee wetu aonekane, ah, mimi mzee, kwa hivyo bei yako hii hapa. Mimi mzee nimeingia benki, benchi lako lile pale. Mimi mzee nimekuja hospitali, dokta wenu yule pale. Yaani ule urahisishaji wa wazee ili asikae sana hospitali, asikae sana au asisimame sana benki, asisimame sana kwenye madaladala. Na lengo letu asio apate tu kwa bei nusu, lakini akiingia apate siti ya kukaa. Watu waelimishwe, watanabahishwe juu ya kwamba huyu ni mzee, kwa hivyo ana haki au ana heshima, tuseme ana heshima, wala tusiseme haki, ana heshima ya kupewa akiingia kwenye daladala, isiwe mtoto kakaa mzee kasimama. Ndio lengo la vitambulisho haya hivi ambavyo tushaenda kuvitoa na bado tunaendelea kuvitoa. Lakini pia tumeendelea kutoa pensheni jamii kwa wazee waliotimiza miaka 70, ambapo wazee hao hulipwa hiyo shilingi 50,000 kila mwezi, na hili linajulikana. Lakini pia tumeendelea kutoa huduma ya kuwawezesha, kuwatathmini wazee, kwenda kutathmini wazee katika wilaya zao, katika mikoa. Tumeenda kufanya tathmini ya wazee mbalimbali, kwa sababu kuna wazee hawapati pensheni tu kwa sababu kitambulisho chake cha Mzanzibari kinamuonesha ana miaka 56, lakini kiuhalisia mzee tayari ana miaka 70. Kwa hivyo hiyo ni activity ambayo tumeendelea kuifanya katika mikoa yetu hadi hivi sasa, tayari inaendelea kufanyika katika mikoa yetu, kuwafanyia tathmini wazee na kuweza sasa kuwapatia vitambulisho vya Mzanzibari ili uweze kupata pensheni, waweze kupata pensheni jamii, kwa sababu tayari wameshatimia miaka 70. Wengine walifanya makosa wakati wa kusajiliwa, akajirekodi, rekodi zake zilikuwa yeye ana miaka midogo kuliko umri wake. Sasa hivi anapiga kelele, anataka pensheni jamii, lakini sasa kitambulisho hakimruhusu, na sisi hatulipi pensheni jamii isipokuwa kwa kupitia kitambulisho cha Mzanzibari.